Okay, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kubonyeza subscribe button nyekundu, alafu kubonyeza hiyo alama ya kengele itakayojitokeza hapo hapo, utakuwa tayari upo update. Na leo nataka nikwambie kitu ambacho kipo special kabisa na amini utafurahi kwa hicho kitu. Pia usisahau pia vile vile kunifollow katika account ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook, natumia kama eskeythetown TZ. Wengi tunatamani kuona upinzani ukiendelea ambao hauna maumivu ya aina yoyote. Vile vile tunatamani kuona mambo mazuri yakiwa yanajitokeza siku hadi siku. Pia vile vile tunatamani kuona vingi ambavyo vinafanywa na wasanii wetu wa Tanzania, kwani soko la Tanzania linaendelea kukua siku hadi siku. Tumeona Nandy baada ya kufanya ngoma yeye na Harmonize inafahamika kwa jina la Acha Lizame, sasa hivi amepata kolabo kutoka kwa producer mkubwa ambaye anafahamika kwa jina la Krizbeatz. Krizbeatz ni producer mkubwa wa Nigeria ambaye amemfanyia collaboration Nandy pia na wasanii wengine kibao wakiwemo katika ile ngoma. Kama hujaisikiliza ile ngoma basi ipitie, utaona mle Nandy jinsi gani ambavyo walivyochafua air ya kimuziki. Vile vile kwa upande wa WCB nao tumeona wakiwa na wasanii wengi katika lebo yao kama Lava Lava, Rayvanny, Mbosso na wengine kibao. Na pia Harmonize ama Konde Music Worldwide nao wametangaza rasmi kwamba watatambulisha wasanii wao watatu kutokea nchi tofauti, wawili wakitokea hapa kwetu Tanzania na mmoja akitokea Nigeria. Usiwe mbali, subscribe tu channel yetu hii, alafu tutakuletea wasanii itapofika Agosti. Manake Agosti ndio mwezi ambao waliotangazwa rasmi na Harmonize kwamba hao wasanii ndipo watapowatambulisha katika mwezi huo. So usiwe mbali, subscribe ili tuende pamoja kwa kila update ambayo inaendelea katika tasnia ya Tanzania ama dunia nzima kiujumla. Hao wasanii labda nikwambie, mmoja akiwa ni wa kike lakini wawili wakiwa ni wa kiume. Tumeona pia kwa muda mchache tu Harmonize amekuwa akifanya usajili katika lebo yake kwa haraka zaidi. Maana tumeona lebo ya WCB ikiwa ina wanamuziki 6. Lakini yeye kwa muda mchache mpaka sasa, ukijumlisha na hao watatu ambao wapo, namaanisha Ibrah pamoja na hao wapya watatu wakiwa ni wanne ndani ya muda mchache. Je, unafikiri itapofika ndani ya mwaka itakuwaje? Atakuwa na wasanii wangapi? Ni kweli yupo kwa kusaidia, maana angekuwa yupo kimaslahi basi naamini hata watatu wasingefika mpaka sasa, angekuwa na huyo huyo mmoja. Je, kwa maoni yako unafikiria ni wepi hao wasanii watatu ambao wawili wakitokea hapa Tanzania na mmoja akitokea nchini Nigeria? Kama wewe ni mfuatiliaji kweli na una appreciate kutakuwa na wasanii fulani na fulani, basi dondosha comment yako hapo chini, alafu tutaipitia ili tujue. Ulikuwa na mimi mwanzo hadi mwisho, eskeythetown, nikiwa nakuletea story tamu ambazo una enjoy ukizisikiliza. Asante.
Kupata habari kama hizi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.